Amen. Haleluya. Na mimi huwa ni mwimbaji lakini sauti yangu nzito. Sasa sijui mwalimu wa kwaya ni ya ngapi hiyo sauti? Ya sita. Hivi unajuaje ni ya nne? Inakuwa na namba 4 au inatoka imeandika 4 au inakuwaje? Amen. Ninasikia raha kukuona. Kama na wewe unajisikia vizuri kuniona, onyesha ishara. Onyesha ishara, onyesha ishara. Okay. Fundi mitambo tayari? Naona kama bado hivi alafu umenyamaza. Ninawashukuru wote kwa namna ambavyo Mungu amewapa nafasi ya kufika. Leo tuna ujumbe mzito sana. Unaitwa maandalizi ya kiroho. Andika maandalizi ya malizia. Kwa lugha nyingine, siku za mwisho na kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo nimebadilisha topiki kwa ajili ya audience, kwa sababu siku za mwisho na kurudi kwa Yesu ni topiki ngumu. Sasa nimeirahisisha ili kila mmoja aweze kuelewa. Amen. Maandalizi ya kiroho. Nitakuwa na mambo mawili tu kwenye somo letu. Moja, maana ya maandalizi. Pili, mambo yanayotuandaa kiroho ili tuweze kumuona Yesu. Wangapi wanapenda kuyajua mambo yanayotuandaa kiroho Yesu akirudi kama mwivi ajavyo, atukute tuko tayari? Hapo safi, hapo nimeridhika. Na kitabu tunachokichukua ni kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo nitakupa summary yake ili unapojifunza uweze kuelewa. Amen. Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa ufunguo unaokigawa kitabu cha Ufunuo. Mstari wa ufunguo unaokigawa kitabu cha Ufunuo. Kitabu chote cha Ufunuo kipo Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 19. Biblia inasema, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona. Moja, nayo yaliyopo. Mbili, na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Tatu.
Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo ni Mtume Yohana. Kimeandikwa mwaka 100 baada ya Yesu, na huyu mtu ameandika vitabu vitano: Injili ya Yohana, nyaraka tatu za Yohana pamoja na Ufunuo. Amen. Mtume Yohana huyu, kitabu hiki cha Ufunuo ni kitabu cha ajabu sana. Kati ya vitabu vya ajabu kwenye Biblia vyenye ujumbe mzito, maana yake ni pamoja na hiki kitabu. Ni kitabu chepesi sana, ila mpaka ufundishwe, maana kimetumia lugha mbili kuandikwa. Kimetumia parable and allegories, kimetumia mifano na mafumbo. Kunapokisoma kuna maeneo anatumia lugha ya parable, kuna maeneo anatumia lugha ya allegories. Ni kitabu ambacho Mtume Yohana anatumia lugha ya mifano na lugha ya mafumbo. Amen. Sikiliza, anasema uyaandike hayo unayoyaona. Unayoyaona ni sura ya kwanza. Sura yote ya kwanza ina mistari mingapi? Mistari 20. Ni yale aliyoyaona Yohana, maono aliyoyaona Patmo. Nayo yaliyopo ni sura ya pili na ya tatu. Hivi ni vipindi 7 vya kanisa ambavyo vinawakilishwa na makanisa mangapi? 7. Kanisa la kwanza ni kanisa la Efeso. Amen. Amen. Neno Efeso maana yake ni kitakatifu cha Mungu. Kitakatifu ndiyo maana ya neno Efeso. Kanisa hili limeanza kipindi cha mwaka 30 mpaka mwaka wa 100 BK, na lilikuwa na tatizo moja. Hili kanisa lilipoteza moja ya maandalizi ya kwenda mbinguni, lilipoteza moja ya maandalizi, lilipoteza upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ni moja ya maandalizi ya kumuona Yesu, ya kwenda mbinguni. Haleluya, tuseme amina nzuri. Wangapi wanatamani maandalizi jioni ya leo? Nyosha mkono juu sana. Bwana akubariki sana. Nisikilize sasa. Baada ya kipindi hiki tunaona mstari wa 8, kanisa la nini? La Smirna. Nenda kitabu cha Ufunuo nikufundishe. Yaani tatizo nyie mmekariri mwinjilisti ni yule anayesema wewe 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 utaona Mungu, utaona Mungu wewe. Taratibu tuelewane kwanza. Kuhubiri sio utahira na ubububu. Kuhubiri ni kuwasilisha ujumbe wa Mungu kwa watu wake. Haleluya. Kama mnataka sasa nichemke, subiri nitachemka hapo mbele. Nataka kwanza unielewe. Haleluya. Au mnataka niwahubiri injili ya da? Inua kiti juu. Naona kuna mtu anauma tumbo la chini. Sasa kundi lote hili lazima tumbo la chini mtu atakuwepo. Sasa hayo tumbo la chini litakusaidia nini? Tumbo la chini la mtu mimi litanisaidia nini? Tumbo la chini Kwa madaktari wanaelewa tumbo la chini wala hata si ugonjwa. Mstari wa 8, kanisa la Smirna. Smirna maana yake manukato au manemane. Manukato kwa lugha ya Kiyunani yanaitwa Smirna. Kanisa hili ni mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 313 BK. Nisikilize, nisikilize ili uweze kuelewa. Ndivyo tunavyofundisha Biblia na kuhubiri Biblia. Haleluya jamani, amen. Jamani, amina. Hili kanisa na lenyewe Bwana analiambia hivi, usiogope mambo yatakayokupata. Huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa lugha nyingine, nitakupa uzima wa milele. Moja ya maandalizi hayo, uaminifu, faithful. Hayo ndiyo mambo yanayokuandaa kwenda mbinguni. Ukipoteza upendo wa kwanza, ukapoteza uaminifu, wewe umejifuta kuingia mbinguni. Umejifuta hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama una cheo, hata uwe askofu, umejifuta. Nisikilize sana. Kwa tunaendelea kipindi kingine ambacho mtumishi wa Mungu Yohana anaambiwa andika nayo yaliyopo. Anaendelea mstari wa 12, tunaona Pergamo. Pergamo maana yake ndoa feki au ndoa bandia. 313 mpaka 590 wakati Roman Catholic inazaliwa. Neno Roman Catholic ni kanisa la ulimwengu mzima lililo Rumi, Catholic. Kwa hiyo hapo sisemi dini ya mtu. Amen. Usisikie nasema Roman alafu ukasema na kashifu dini. Hawa wao waliingiza kiti cha shetani, wakampa shetani kiti. Ndoa yoyote ambayo haina Mungu ni feki mbele za Mungu. Maana yake imempa utawala shetani. Kwa hiyo Yohana anaandika, lakini unapoendelea mstari wa 18 unakuta kipindi cha 4 kinachowakilishwa na kanisa la Thiatira. Thiatira maana yake ni dhabihu isiyo na mwisho, dhabihu isiyo na mwisho. Mwaka wa 590 mpaka mwaka wa 1500. Sikiliza vizuri, nina maana kukuanzia hapo. Haleluya. Lakini unapoingia sura ya 3 unakuta kipindi cha ngapi? Kipindi cha ngapi? Kipindi cha ngapi? Cha 5. Hapa tunaona kanisa la Sardi linawakilisha kipindi hiki mwaka wa 1500 hadi 1700. Kanisa la Sardi. Sardi lina maana ya mabaki ya watu. Wale watu waliokuwa wamebaki kiroho, wamebakia kwa Mungu. Taifa limeharibika, wamebakia mabaki.
Kiyunani wanaitwa Sardi. Nisikilize, anamaanisha, maana wewe unasomaga Sardi unaenda tu. Haleluya. Jamani, amen. Jamani, amen. Amen, amen, amen. Hili kanisa linaambiwa moja ya maandalizi, linasema uwe mwenye kukesha. Kesheni mkiomba. Ni moja ya maandalizi ya kwenda kwa Bwana. Kesheni mkiomba. Watu wameacha mikesha leo. Lakini kipindi cha sita ni kipindi cha kanisa la Philadelphia. Philadelphia, upendo wa kimungu, upendo wa kimungu, kwa jina lingine Fileo. Amen. Mwaka 1700 hadi 1900 BK. Kipindi cha saba. Sikiliza, hili sasa ndo kusudi lililosababisha ni kuanzie kule mwanzo. Kipindi cha saba ni kipindi cha kanisa la Laodikia, haki ya watu. Wayunani waliita Laodikia, haki ya watu, haki ya watu. Kimeanza 1900 hadi Yesu atakaporudi. Kwa hiyo ulimwengu wa sasa upo hapa, Ufunuo 3:14 kuendelea, sura yote hiyo. Unapofika sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo na ya 5 ni ujumbe mmoja unaitwa Metatauta. Sema metatauta. Kanisa limenyakuliwa. Metatauta. Kanisa halipo duniani. Sura ya 4 na ya 5 kanisa linaondoka. Kwa hiyo kabla kanisa lijaondoka, tupo kuanzia 1900, tupo Ufunuo 3 mstari wa 14 hadi wa 22. Wako watu wanaosema Ufunuo sura ya kwanza mpaka ya 3 imetimia, bado mstari wa 14 hadi mstari wa 22 bado. Mambo yaliyotimia ni machache, mengine bado. Mnanisikia? Naomba nisome hii mistari usikie. Kipindi chetu kina mambo gani? Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Nikitoka hapa nakupa maana ya maandalizi na mambo yanayotuandaa na kuombea. Mstari wa 14, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia, maana yake haki ya watu, haki ya watu. Andika, haya ndiyo nenayo yeye aliye Amina na shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu, na yajua matendo yako. Yaani haya ndiyo maisha yetu. Sikiliza Mungu anavyoongea. Na haya mambo Mungu anayoongea yameanza mwaka 1900. 1900 mpaka kanisa linapoondoka duniani au mpaka Yesu anapolirudia kanisa lake. Sikia, Mstari wa 15, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Huyu ni mtu ambaye hana maandalizi, yaani haeleweki. Mguu sawa, mguu pande. Unaona ninavyofanya? Mguu sawa, huyu ni mguu sawa, mguu pande. Huyo mtu anaeleweka? Mguu sawa, mguu pande. Haendi hivi mguu pande, mguu sawa. Yeye anaenda mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Si moto, si baridi. Nisikilize. Bwana amenipa hili jambo kwa kweli, namshukuru sana. Mtera, kwa kweli mkipotea basi mimi sidaiwe damu yenu, iwe juu yenu na watoto wenu. Mimi sitadaiwa. Ingekuwa heri. Maana yake hapo anataka maandalizi ya kiroho. Anasema ingekuwa heri kama, sikia, ungekuwa baridi au moto, basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Maisha wengi yametapikwa, wengi wametapikwa na Mungu. Mungu ameshatapika watu. Nitakuonyesha maana yake ni nini. Mstari wa 17, kwa kuwa asema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Haya ndiyo maisha yanayoendelea hapa kwa watu. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako ya kujipaka macho yako, macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Mstari wa 19, wote niwapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye, huu mstari naupenda sana. Yeye ashindaye, yeye aliyejiandaa, aliyeshinda vikwazo akajiandaa. Sikiliza Bwana anachosema, anasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami. Piga kelele, sema amina. Nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Hata rais hawezi kukuweka kwenye kiti chake. Sijawahi kusikia mheshimiwa yeyote rais amesema kwamba mbunge fulani amefanya kazi vizuri, kaa hapa Ikulu wiki moja. Haiwezekani. Amen. Bwana anasema tukishinda tukajiandaa, tukishinda tukajiandaa. Sikiliza, atatuketisha kwenye kiti chake cha enzi kama yeye alivyoshinda akaketi pamoja na Baba yetu wa mbinguni Mungu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho awaambia makanisa. Tunafunga Biblia yetu, naanza kukupa naendeleza muhtasari wetu. Sikiliza sasa. Hiyo ndiyo sura ya kuanzia 1900 mpaka Yesu anaporudi. Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili yametimia, mengine bado. La kwanza lililotimia, watu tulio nao si moto si baridi, maana yake vuguvugu. Lakini jambo la pili lililotimia, Anasema wote ni wapendao na wakemea. Watu wa leo hawataki kukemewa. Wangapi wanataka kukemewa? Nyosha mkono juu. Unaona, wengine hawanyoshi, hashughuliki. Yaani anajiweka hadharani kabisa. Anasema ni mimi. Nauliza swali, nani anapenda akemewe? Nani anapenda akosolewe? Aambiwe umekosea sehemu. Ukiambiwa unafanyaje? Unafurahia au unajisikia vibaya? Unafurahi kweli? Haya, tutaona. Haleluya. Watoto wa Mungu, semeni amina nzuri ninapowaletea injili hii. Ninasikilizwa kimataifa, ndiyo maana unaona napangilia hivyo. Kuna watu hapa kwenye TV ninapoongea kitabu wanataka wasikie na kiongeaje. Bila hivyo hawezi kunisikiliza. Kwa hiyo naelewa world view yangu, naelewa nahudumia watu aina ngapi. Kwa hiyo usiseme mbona anatuzunguka sana. Na tafsiri kitabu. Amen. Mmefurahia? Lakini pia mimi natunza legacy. Naweka urithi kwa ajili ya wale watu wanaojifunza kwangu. Nina watu ambao wanajifunza kwangu. Yesu alisema jifunzeni kwangu. Kwa hiyo kujifunza kwa mtu sio dhambi. Na mtu yeyote akitaka kufaulu maisha lazima awe na sehemu ya kujifunzia. Lazima uwe na area wako. Lazima uwe na msa wako. Amen. Lazima, huwezi kuibuka tu. Lazima wepo anayekuandaa. Sura ya 4 na ya 5 umetatauta, lakini sura ya 6 mpaka ya 19 ina ujumbe mmoja. Sura ya 6 ya Ufunuo mpaka 19 ina ujumbe huu, dhiki kuu. Dhiki kuu. Sura ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hizo ni sura 10, 16, 17, 18, 19. Sura 14 hizo zina ujumbe huu, zinaongelea juu ya dhiki kuu. Kanisa limenyakuliwa, ndipo dhiki kuu inatokea. Kuna watu wanaamini dhiki kuu itatokea kanisa likiwa duniani. Hapana, hayo ni mafundisho potofu. Hapana. Na tena hao watu wanaoamini ni kundi kubwa kubwa sana, na wamejiandaa kwamba wakati wa dhiki kuu utakapotokea waishi maisha gani. Lakini Biblia inasema meta tauta, meta tauta, unyakuo wa kanisa utatokea. Baada ya kutokea, kitakachoanza ni mpinga Kristo atatoa tangazo. Tangazo atakalolitoa litakalorushwa TV zote za dunia ni moja tu, kwamba wale watu walionyakuliwa wamepotea. Mimi nina majibu yao, wameenda wapi? Maana unyakuo wa kanisa watu watapotea, hakutakuwa na dalili yoyote, hakutakuwa na mtikisiko, hakutakuwa na jua kuzima, hakutakuwa na dalili yoyote. Yaani tumekaa hivi, tunaendelea na kazi, parapanda inalia, na maajabu ya parapanda itakapolia hawataisikia dunia nzima. Watakaoisikia ni wale walioandaliwa, ni wale waliojiandaa, hao ndio wataisikia peke yao. Watakuwepo watu kwenye ibada, ibada inaendelea, mchungaji anaendesha ibada, kama amejiandaa watashangaa washirika, mchungaji anaondoka kama.
Mama amejiandaa na yeye anaondoka. Kama mama hajajiandaa, baba ananyakuliwa, mama anabaki, na washirika waliojiandaa wananyakuliwa, wengine wanabaki, na watashangaa wenzetu wameenda wapi? Maana ni kufumba na kufumbua, hayupo kwenye kiti, na hata acha nguo ili tuseme hizi nguo tumtuuzie atarudi. Yani anapotea, kinabaki kiti. Watu wanatembea barabarani, wanaenda pengine shambani au wanaenda sokoni, wanashangaa, mmoja amejiandaa, mwingine bado. Huyu anayetembea na mwingine anashangaa, mwenzake anapotea. Daktari ameingia theater kwa ajili ya kufanya siza, upasuaji, ameshashika kisu, amepitisha kisu cha kwanza, amepitisha ngozi ya pili, anapomalizia tatu aingie sasa kwa ajili ya kumalizia, ndipo anashangaa kama mgonjwa alikuwa ameokoka, anabaki na kisu, mgonjwa hayupo. Utakuwa na maajabu. Ndipo mpinga Kristo atakapoinuka na kutangazia ulimwengu ya kwamba, na atatokea Syria. Syria, Biblia inasema atatoka kaskazini. Kaskazini ni Syria. Ndipo atakapotokea. Hilo ni taifa lenye nguvu sana. Ndipo atakapotokea na atasema ya kwamba mimi nina majibu ya dunia yote, nisikilizeni. Tangazo lile litakuwa na utulivu wa hali ya juu, maana kila mtu atakuwa mpole, hakuna matumaini. Kwa hiyo kila mtu atamsikiliza, tumsikilize huyu. Na tayari hapo serikali itakuwa moja, maana maandalizi hayo yameshaisha. Serikali moja, dini moja, sarafu moja. Hayo maandalizi wameshamaliza kwa ajili ya kutawala mpinga Kristo. Nisikilizeni Tanzania, taifa langu la Tanzania aliloliasisi baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, babu yangu huyo, wakati analiasisi alitutakia mambo makuu matatu. La kwanza alisema, Tanzania tutunze amani yetu, tutunze amani yetu, tutunze amani yetu, makabila yasitugawe, dini zisitugawe, madhehebu yasitugawe, tutunze amani yetu. Lakini jambo la pili akasema ya kwamba Tanzania lazima tuimarishe kazi. Kazi. Hakuna njaa Tanzania, hatutakufa na njaa Tanzania. Tuimarishe kazi, tuimarishe kazi. Na jambo la mwisho lipo kwenye wimbo wa Tanzania. Ule wimbo ni maombi. Akasema tumutangulize Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Huyu baba alikuwa ni mchungaji, aliliandaa taifa hili. Mchungaji ni yule ambaye anawaandaa watu. Kazi ya mchungaji ni kuandaa watu. Hongera Nyerere, uliyeliandaa taifa la Tanzania. Pokea pongezi huku uliko, japo hanisikii. Hasikii, hasikii. Bora angekuwa anasikia angesema kajukuu haka nako. Hasikii. Lakini alitujengea msingi mzuri. Ndiye aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania, na ametokea kabila langu, ametokea Butiama, ametokea Mara. Kwa hiyo Wamara wanaonisikia, hongereni kuzaa rais wa kwanza. Haleluya. You never know, pengine rais mwingine atatokea Dodoma, huwezi jua. Amen. Mnanisikia? Maandalizi. Hebu sema maandalizi. Sura ya 20 ina ujumbe wa aina mbili. Mstari wa kwanza mpaka wa 10, hukumu ya wenye dhambi. Niliwaongea jana. Mstari wa 10, hukumu ya wenye dhambi. Mstari wa 11 mpaka wa mwisho, hukumu ya watakatifu. Hiyo ni sura ya 20. Sura ya 21 na 22, mbingu mpya na nchi mpya. Kitabu cha Ufunuo kimeisha.
Amen. Amen.